Stoko, wewe unakuwa huna na kuombaomba. Pale mchawi anafurahi akikuona wewe unapata tabu.
Sasa nataka nimzuie mchawi, yani asiingie, yani kujikinga ndani, nitafanya nini? Lazima niende kwa mganga pia au ni kuna vitu vya kutumia mimi kama mimi binafsi bila kwenda kwa mganga au wanaita manuizo au nini nitafanya mchawi asiingie kwangu ndani tu, sio hata nisimuone, maana unaweza kumuona kwa kukuta ndugu yako pengine au rafiki yako, yani au mama yako mzazi au babako.
Au mama yako mzazi au baba yako.
Mimi sitaki nimuone, lakini asiwezi kuingia kwangu.
Kuna njia nyingi akija kufanya pale kwako ananasa au unamuona kulingana na jinsi gani mganga amekupa dawa gani. Dawa ya kunasa kumuona au kumuona tu aondoke. Je, haya baada ya kunasa unamuona, kuna staili ya kumtepua. Unaweza ukamuita jina, ukampiga kibao, hizo ndio staili zake za kumtepua aondoke.
Mtazamaji, watu wengi waliona clip ambayo ilipita nimepata ujumbe nyingi sana, nikapata ma comment nyingi za kwamba tayari kuna uchawi, ndio kuna watu wanaloga, kuna watu wanafanya nini. Watu wakaomba kujua namna gani ya kujikinga, kwamba sawa, ili wasiniloge nijikinge kwa staili gani, ili mchawi asiingie kwangu nijikinge kwa staili gani. Nikaona tena nimuone mtaalamu afu niongee naye, yani aweze kutufundisha sote namna ya kujikinga na hivi vitu. Kwa leo tena bana nipo naye, ataanza moja kwa moja, haina haja kujitambulisha maana ashajitambulisha, atajitambulisha kwa kifupi. Pili atatufuatilia kwenye namna kutufundisha namna kujikinga na uchawi au washirikina au kitu chochote, namna kujikinga. Ndugu, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kinga zipo aina nyingi. Kuna kinga za mashamba, kuna kinga za nyumba na kuna kinga za binadamu. Labda tuanzie na kinga ya binadamu mwenyewe. Kinga ya binadamu ipo kinga kabisa ya kitaalamu, kwa sababu kuna kinga mganga anakuuliza unahitaji kinga aina gani? Unahitaji kinga ni kukinge tu wasikufikie au wakikufikia waone mabaya wako. Wewe mwenyewe inakuwa chaguo lako. Bwana, mimi nahitaji kinga wabaya wangu wasinifikie tu, nisitaki niwaone lakini wasinifikie. Mimi nahitaji wabaya wangu wanifikie kwa karibu lakini niwajue au wanase. Mimi nataka wabaya wangu niwaone wanase, niwaone wabaya wangu. Unatengenezewa kinga.
Sasa mfano nikisema nimuone mbaya wangu, amekuja nimemuona, atashindwa kunifanyia kile ambacho alitaka kunifanyia, maana hapo sijamkinga kwamba asinifanyie kitu, nimemkinga ni nimuone. Nikishamuona ndo hawezi tena kunifanyia kitu, wewe inakuwaje?
Mganga kwanza, ili umuone mchawi lazima wewe akukinge, kwa sababu mchawi haonekani kwenye macho ya kawaida, kwenye macho ya nyama. Anatakiwa aonekane kwenye jicho la kitaalamu. Kwa maana hiyo anapokupatia uweze kumuona lazima akutafutie na kinga, kwa sababu kwenye hali ya kawaida ukishamuona mchawi, kama akikupa dawa ya kuona tu, wewe unaweza yani ndani ya ukastuka ukapata madhara mengine. Yani lazima akuandalie mazingira. Ukisema mimi nataka unikinge, lakini ndani ya kunikinga hicho unachonikingia nataka nimuone huyo mbaya wangu. Atakupatia dawa ya kumuona, lakini atakupatia dawa vile vile ya kukuzuia baada ya kumuona usiwe na wasiwasi sana kiasi kwamba ukapelekea ukapata pressure ukapoteza tena maisha, kwa sababu unajua wachawi wanakuja kwa njia nyingi. Wakati mwingine anaweza akaja hana nguo, wakati mwingine anaweza akaja mrefu, mtu unamjua mfupi, lakini ukamuona huyu ndio huyu fulani, lakini mbona huyu ipo hivi? Vile wachawi wanakuja. Sasa utapatiwa hiyo dawa, utamuona, na kisha
Ina maana mchawi anapokuja labda kama ni mtu ambaye ninamjua mimi, anakuja kwa muonekano gani wa tofauti na ninavyomjua, yani ile kwamba nimuone mbaya wangu. Afu labda ukuta muda mchawi ni mtu ambaye wa mtaani, kuna mtu ambaye unamjua. Akija atakuja kwa namna tofauti ambayo mimi nitakuwa naogopa, yani yale masura ya kimajini ambayo tunaonaga kwenye mavitabu au kwenye movie au mazombi, yani yale masura ya kuogopesha, au anakuja kwa staili gani?
kuna njia mbili za kukufikia wachawi. Kuna uchawi wa kutumwa. Kwa mfano mimi, wewe mbaya wangu, ukishakuwa wewe mbaya wangu, nikaenda kwa mganga, mganga ananipa zile dawa nije kukufanyia, hizo nitakuja kama mimi, isipokuwa nilichobeba ndio uchawi. Na kwa vile wewe una kinga, nitanasa kutokana na kile nilichobeba. Alafu kuna uchawi ambao mtu, bwana mimi sibebi, lakini naomba wewe utumie uchawi wako kumpelekea fulani, yani napeleka jina lako, kumbe ndugu mtangazaji huyu nataka huyu 1 2 3. Maagizo yote yanapewa mchawi, yeye anaifanya hiyo shughuli. Sasa uchawi huo kidogo, huo ndio wenye nguvu ambao unahitaji na wewe upate ulinzi wa kutosha. Lakini uchawi ule wa kuagizwa ni mchawi anampangia Yule mwenye aliyekupangia mabaya anampa vitu ambaye hichi kafanya hichi kafanya hichi kafanya hichi, utamfikia huyo mtu. Sasa kama wewe una kinga, akija kufanya pale kwako ananasa au unamuona kulingana na jinsi gani mganga amekupa dawa gani, dawa ya kunasa kumuona au kumuona tu aondoke. Je, haya baada ya kunasa unamuona, kuna staili ya kumtepua. Unaweza ukamuita jina, ukampiga kibao, hizo ndio staili zake za kumtepua aondoke.
Kwamba ni kumtepoa maana yake ni kumfanyaje? Kumfanya okay.
Kumwagua yani baada ya kunasa, kwa sababu hawezi, atembei, aongei, ataganda hapo hapo.
Kwa kinasa maana yake anatulia sehemu moja.
Yaani ukitaka hata paka ukamwite mganga wako kwamba bwana yule mtu amenasa nyumbani.
Na yani nilichotaka kujua ni kwamba anakuja kwa sura gani? Yaani sura ambayo itakuja kwangu mchawi labda, tuseme labda wewe ndo labda mbaya wangu umekuja kwangu.
Ndio.
Nitakuona kama hivyo ulivyo au nitakuona kwa sura nyingine tofauti? Au inategemea mganga akatumia dawa gani? Au kuna ile kaagiza labda kitu kija au paka au nini, inakuwaje?
Uchawi wa kuagiza paka ndio huo nimeusimulia, wa yule mwenye kufanya mabaya anamkabidhi yote mchawi.
Ah, okay. Mchawi yani tufanye anamkabidhi mganga uchawi.
Yaani mchawi anamkabidhi yule aliyeenda kuomba uchawi akamloge mwenzake.
Yaani
Kwa sababu kuna uchawi mchawi mwenyewe anaenda kuloga, lakini kuna uchawi mtu mwenye roho mbaya, yani mimi kitokee mimi nimegombana na wewe. Sasa naenda kukununulia uchawi. Nikifika kwa mchawi namwambia bwana yule fulani nataka nimloge mtangazaji. Ataniuliza ni mimi nikafika eneo la mtangazaji au nikukabidhi uchawi ukamloge mwenyewe? Sasa kama kulingana na makubaliano mtakubaliana, kama akinipa mimi nitachukua, nitakuja mimi mwenyewe, na nikinasa nitanasa mimi mwenyewe, na utaniona mimi mwenyewe. Akiwa anafanya yeye, yeye ndo atasema nitatuma mtu wangu. Sasa hapo huyu nitatuma mtu wangu, ndo anaweza kumtuma nyoka, anaweza kumtuma paka, anaweza kumtengeneza simba.
Kwa hiyo ina maana kwa mfano niko labda nimelala ndani ya neti. Akija mchawi anaweza akaingia kwenye neti na akafanya kitu, si ndio maana yake?
Kabisa, kwa sababu mchawi kwanza, mchawi kwenye nyumba yako anapitia popote. Haijalishi mlangoni, ukutani, juu kwenye paa, yani popote pale mchawi anapitia.
Lakini nasikia wanadai kwamba hapitiagi ukiacha mlango wazi, hapitii mlangoni mchawi kwa kawaida. Anapitia sana sana nasikia chini ya mlango au ukutani. Yaani ile kuingia ndani kwako, haingii kupitia mlango nasikia. Sio kama ni kweli au wanadanganyaga watu.
Hiyo kulingana na nguvu ya uchawi. Kwa sababu kuna uchawi ambao unaweza ukaingia mlangoni, ukafika ndani ukaanza kuroga. Ukaingia tu kama mtangazaji, kama mimi nikaingia kama mimi, lakini nimebeba uchawi. Lakini nikishafika ndani nikaanza kuroga. Lakini kuna automatically nikatoka huko tayari mchawi nishatoka huko kabisa. Sasa hiyo usipitie mlangoni.
Yaani wanasema unapaa na ungo. Au issue ya kupaa na ungo inakuwa ni uongo, hamnaga hivyo vitu.
Issue ya kupaa na ungo ipo. Issue ya kupaa na ungo ipo na ishawahi, na tena hii wakati mwingine inakuwa kwenye anga, na unaweza ukaingia kwenye anga nyingine iliyotegwa mpaka juu mkadondoka. Mkadondoka mkaokotwa na watu. Watu wengi wameokotwa.
Ukidondoka unadondoka kama wewe au yani mfano mtu kalala ndani. Labda sasa mimi ni mchawi. Alafu nikaruka na ungo nikadondoka. Ndani kwangu hakutakuwa na mtu au kunakuwa na mtu lakini sio, yani ni kama ni kivuli kinakuwa, yani inakuwaje? Kwamba nikidondoka ndani kwangu kutakuwa na mtu ambaye nimedondokea pale. Kwangu nyumbani kutakuwa na mtu. Labda mfano mtu ana mke wake au mtu ana mume wake ni mchawi. Akiruka usiku, ule mume aliyebaki ndani habaki na mtu mwingine pale kitandani, yani anakuwa kabisa hamna mtu au?
Unazungumza kama mnaishi watu wawili, aidha wanandoa au mnaishi wapenzi, alafu mmoja ni mchawi, mmoja sio mchawi.
Mnaishi
Unapotoka kwenda kufanya uchawi, unatengeneza mazingira ya mwenzako kulala mpaka urudi. Kwa sababu unapotoka kama mwenzako yeye ashiriki masuala ya uchawi, unapotaka kutoka wewe kwenda kushirikiana na mwenzako, unabidi kwanza umtengenezee dawa ya yeye kulala kulingana na muda. Kimfano mmetoka saa 8 mtarudi saa 10, ndani ya masaa mawili yule awe amelala.
Sasa umenasa kule ehe.
Ukishanasa sasa, ukitokea umenasa, kwa sababu wanachosema wewe ukitokea kule umenasa, maana yake tayari wanasema ni jambo lingine sasa limefanyika huku nyuma. Sasa wewe una uwezekano ukastuka mwenyewe au akakustua watu, kwa sababu kimfano kama umenasa na watu wakatambua huyu ni mume wa fulani au mke wa fulani, ina maana watakuja kule kwako kugonga. Wakishakuja kugonga, hilo ni jambo lingine. Sasa wewe kule utabidi utaamka. Ukiamka kweli utamkuta mumeo yupo, na akikusimulia au mumeo au mkeo yupo, akikusimulia kweli utakwenda utamuona huyo mtu amenasa. Lakini kama watakwenda salama, ni watakwenda mpaka watarudi, na watafunga pale kiasi kwamba hawezi hata mtu kuja kugonga. Lakini likitokea tatizo huku tayari pale watasema tunaita makomwe. Makomwe ni kuzuia kitu.
Yamefunguka, yani ukipata ajali ya kiuchawi makomo yanakuwa yamefunguka automatically.
Kuna ile wanadai kwamba lazima mchawi avae nguo nyekundu, sijui nyeusi na nyeupe, au hizo ni story tu zinakuwa. Yaani vitambaa labda ajifunge kitambaa hiki, hapa chekundu, hapa cheupe, ajifunge sijui vishanga nini.
Huo ni uchawi wa kizamani. Ipo hivyo. Kwa sasa unaweza ukavaa suti lakini ndani ukawa na vitambaa vyako. Zana ya vitambaa imebakia pale pale. Vyekundu, vyeusi na vyeupe. Na wakati mwingine usiku mchawi ana vitambaa vile vinafungwa dawa mafundo matatu, kuanzia matatu, mafundo yasiyogawanyika. 3, 7, 13 ni mafundo yasiyogawanyika kulingana na nguvu ya jambo.
Kwa hiyo mfano saa nataka nimzuie mchawi, yani asiingie, yani kujikinga ndani, nitafanya nini? Lazima niende kwa mganga pia au ni kuna vitu vya kutumia mimi kama mimi binafsi bila kwenda kwa mganga au wanaita manuizo au nini nitafanya mchawi asiingie kwangu ndani tu. Sio hata nisimuone, maana unaweza kumuona kwa kukuta ndugu yako pengine au rafiki yako, yani au mama yako mzazi au babako.
Au mama mzazi au baba yako.
Mimi sitaki nimuone, lakini asiwezi kuingia kwangu.
Kuna njia nyingi, kuna njia za dawa.
Mimi naongelea, nataka njia ambayo sitaenda kwa mganga,
Ndio nasema kuna njia ya dawa ambayo kwa mganga, lakini kuna njia ya maombi kwenye imani. Kuna njia ya maombi kwenye imani. Wapo wanalala kwenye imani, watakulala na Mwenyezi Mungu na kukabidhi moyo wangu na kukabidhi mwili wangu kwa kipindi hichi mimi nachosinzia, kwa sababu kulala ni nusu ya kufa. Kipindi hichi nacholala na kukabidhi mwili wangu, unijalie mpaka pale utaponiamsha salama.
na kuna nyingine kwa mganga sasa.
Kuna nyingine kwa mganga sasa.
Kwa mfano mchawi anaweza kaingia ndani kwako na sikudhuru, yani anaweza akaingia tu na sikudhuru kwa namna yote ile. Inakuwa amekuja kufanya nini labda?
Kulingana na mahitaji ya mchawi pale kwako anahitaji nini? Anaweza asikuzuru au anaweza akakuzuru madhara yake yasionekane kwa muda mfupi. Akaja pale akawa ameingia na ametoka, lakini madhara yake yakawa ya muda mrefu, kwa sababu wachawi ni watu wenye roho mbaya, ambaye uchawi ni roho mbaya. Yaani anaweza asikuzuru kwenye afya akakuzuru kwenye uchumi.
Kwa kumzuia ni kwa namna mbili, uganga au uwe kwenye imani.
Kwenye imani.
Lakini pia anaweza maana unaweza mchawi kaingia kunyoa nywele, akugusi, akulishi kitu, afanye nini? Au haiwezekani, lazima afanye kitu akiingia ndani kwako, anapopita kwenye anga yako lazima afanye kitu.
Unajua akishatoka kwake, akishaingia paka ndani kwako, amtumia nguvu kubwa paka kuingia ndani kwako. Kuingia ndani kwako ni nguvu kubwa kama mwizi. Kwa sababu siwezi kuamini kama mwizi ametumia nguvu kubwa ya kuingia ndani kwako afa asiibe. Na mchawi vile vile akishatumia nguvu, kama alitaka kupita tu angepita juu.
Juu.
Lakini ametumia nguvu kubwa ya kuingia ndani kwako, ina maana tayari kuna jambo amekusudia kuja kulifanya.
Haya, hapo tulikuwa kwenye kujikinga mchawi asiingie ndani. Na kwenye biashara au kwenye mashamba inakuwaje? Ni mbinu hizo hizo za kumwachia Mungu na imani, au kuna vitu muda uweke, muda kuna watu wanasema unakamkaa sijui kwenye nini, sijui jino la nguruwe, saa nyingine kukojolea pesa, ni vitu kama hivyo.
Ukiachana na swala la mchawi kukuingilia ndani, kama tulivyosema mchawi ni mtu mwenye roho mbaya. Sasa kukudhuru kwake ni aina mbili: kukusababishia matatizo ya kiafya au matatizo ya kiuchumi. Sasa kimfano kwenye biashara kuna kitu kinaitwa chumaulete. Atakuletea uchawi wa aina ya chumaulete. Ina maana utakachouza yeye anakuja anachukua pesa. Kwenye mshamba atakuletea uchawi vile vile, huo unaitwa tego, ambayo kimfano una shamba la mahindi, shamba la eka moja, umelima vizuri, ukaweka mbolea vizuri na mazao yakajiandaa vizuri kutokana na mvua ikaja vizuri. Mwenyewe kwenye makisio yako ukatarajia hii eka moja naweza nikapata gunia 10, 10, 10, 15 mpaka 20. Na kwenye kuvuna ukavuna mazao mengi sana, lakini mwisho wa siku ukapata kipato magunia machache.
Ni kipato unapata magunia machache, unapata yani kipato maana yake pesa au yale mavuno.
Mavuno, kumea tunaita. Mavuno yale. Sasa ukakuta mwenzako pale ana kinusu eka, amepata naye kishamba chake cha kawaida nusu eka, naye amepata gunia 15 kama wewe mwenye eka 2. Tena kwako kulistawi vizuri, lakini yeye hakujastawi na nusu eka, lakini kwenye nyumbani yeye akarudisha magunia 12, wewe ukarudisha 8 au 5.
Sasa namna gani nitafanya ili wasiweze kunifanyia kitu kama hicho?
Kwa mujibu ya imani ya uganga wanasema unatakiwa ulifunge shamba tokea day one, yani tokea siku ya kwanza unayokwenda kulima shamba. Unatakiwa, kwa sababu mchawi anaanza kukuloga pale siku ya kwanza akishaona umepata ungwe kwenye shamba lako, huyu ameshaanza kulima, ina maana anajua moja kwa moja kama ameanza kulima lengo lake anataka kupanda mazao, na kama kupanda mazao lengo lake anataka kupata. Sasa yeye pale anakuja kuwahi kuchukua dongo la pale ulipoanza kulima pale, anachukua dongo lile, dongo ndo anaenda kulifunga. Kwa maana dongo pale wanaita wenyewe amehamisha shamba lako, amekuwa nayo, yani ameliteka shamba lako
Anaenda kutundika darini au anaenda kufanya
anaenda kuweka kwenye mazingira yake ya uchawi. Wapi atakwenda kuweka kwenye mazingira yake ya uchawi? Wakati anafuatilia mienendo ya shamba lako, kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza ukalima, yani unajua eza anaweza akachukua kwa lengo la upate mgawane, au akachukua kwa lengo la wewe ujisikie uvivu kulima. Basi ukaenda ukalima ukalima, ukajisikia mimi kulima bwana, hii shamba mimi naachana nayo kwanza, shamba yenyewe sipati. Ina maana kumbe nguvu ya uchawi hapo imetumika, kwa sababu tumesema uchawi ni roho mbaya. Maana amekufanya wewe roho yako iingie unyonge kwenye swala la kulima, uvivu.
uvivu tufanye.
Basi ukaacha wenzako wakalima wakapata kipato, wewe ukakosa kipato. Kama una familia ukadhalilika, kwa sababu ushafika msimu watu wanapata mazao, wanafanya mambo yao, wananunulia watoto nguo, wanapeleka watoto shule, wanafanya mambo, wengine wanapata na balance ya kula stoko, wewe unakuwa huna na kuombaomba. Pale mchawi anafurahi akikuona wewe unapata tabu.
Kwani kumzuia nitamzuiaje? Ndio issue yangu kubwa.
Swala la kumzuia inabidi unakutana na wataalamu. Unakutana na wataalamu, kama yeye anakuja kuchukua udongo kwa ajili ya kuliteka shamba lako, na vile vile wewe mwenyewe kuna shamba lako unalifunga. Unalifunga kwenye pembe nne, unachukua udongo pembe nne zote unalifunga. Mganga atakupa manuizo, atakupa na masharti. Basi utakuwa naenda na yale masharti, utalima vizuri. Ukikosa utakosa tu kutokana na msimu, labda jua au mvua nyingi, lakini hutokosa kwa sababu ya mchawi kaja kuangia, kulogea.
Na kwenye chuma ulete nayo ndio hivyo hivyo au inakuwaje?
Kwenye chuma ulete nako hivyo hivyo. Utakuta kwenye biashara wengine wanaweka ndimu, wengine wanaweka mikaa, wengine ndio wanasema hivyo mifupa nguruwe. Hiyo yote kulingana na maagizo ya wataalamu wao, lakini bado kuna dawa. Kimfano una genge lako au una duka lako, unaweza ukalifunga vizuri na kupitia dawa, usiweke mfupa wa nguruwe, usiweke ndimu, usiweke nini, lakini bado mchawi asisogelee kuja kuleta chuma ulete. Na akija mwenyewe ukatambua. Kwa sababu wakati mwingine sio akwambie mganga tu alafu unaambia mganga mimi nataka akija chuma ulete nitambue chuma ulete amekuja na amefeli.
Kwani ina maana chuma ulete anaweza akaja akafeli. Mfano amekuja labda mtu anataka kukuibia pesa. Ni mtu anakuja na hela au ni mtu anakuja mazingira tofauti, labda ni kwenye draw bila wewe kumuona. Maana kuna mtu anakuambia alikuja mtu akanunua kitu nikamrudishia chenchi na hela zikaondoka.
Chuma ulete mara nyingi wanatumia pesa. Kuna pesa ambayo kuna dawa, kuna makafala unaifanyia. Eza 10,000, 10,000 nyingi wanaanzia 500, 200, mwisho 2,000, halafu anakuletea pale. Sasa kuna chuma ulete wa haraka haraka. Mimi nikikuletea 1,000 wewe unafikiri 5,000. Nikikuletea 2,000 unafikiri 10,000. Huyo ni chuma, anaitwa chuma ulete wa chap chap. Yaani faster.
Kwa hiyo na 2000 ananunua kitu cha 2000, unafikiri ni 5000 unamrudishia.
Ananunua hata cha 1,000.
Okay.
Wewe sasa unafikiri 10,000 unamrudishia 9,000.
Okay.
Alafu kuna chuma ulete wa kuchukua pesa nyingi sasa, kugawana mauzo. Kwa mfano mauzo kama anapata 200,000, yeye akachukua 100,000, akachukua 50,000. Huyo vile vile anakuletea, huyo anakuletea pesa. Akikuletea pesa ile, ananunua bidhaa kabisa, pesa inakwisha pale pale yote. Alafu wewe pesa ile unaiweka kwenye drawer ambazo kuna pesa zingine. Sasa alafu yeye anaondoka. Anakaa mchana kutwa, muda wa jioni wa kufunga anakuja tena. Sasa pale wewe kabla hata hujafanya mahesabu pale, anakuja pale ndo anakaa pembeni ya za genge lako duka lako, ana dawa yake anafanya, ile pesa kule inatoka na pesa zingine inamfikia yeye, anaondoka.
Kwa kama mfano ile pesa aliyoileta, kama mfano nishamrudishia mtu change au nishaitoa kwenye duka langu, ina effect, ina bado itaniletea madhara?
Yaani ile pesa aliyoileta kwanza kwenye mazingira sio pesa.
Ukishaipokea unaipokea kama pesa. Ukishaweka kwenye draw inaweza kageuka ikawa hamna pesa, inaweza ikawa au wewe unaweza kuangalia kwenye draw ukaona, mbona kuna michanga, mbona draw langu lilikuwa safi, mbona kuna michanga michanga, ukachukulia michanga ya kawaida tu, ukatoa pesa zako ile michanga ukakunguta, ukarudisha zile pesa zako, kumbe ndio ile pesa aliyokugea.
Yaani ni kiini macho inakuwa. Kwa nitafanyaje labda nimehisi hii hela hii sio salama. Mtu awe aliyekuja dukani na hii hela hii naipokea labda sijaweka kwenye draw. Nikahisi kama sio salama, nitafanyaje yani kulinda pesa zangu? Yaani nimeshahisi ile pesa sio salama. Nitaweka pembeni, italeta madhara kwenye duka.
Unajua kuweka pembeni ni zana tu tunafanya, kwa sababu nguvu ya chuma ulete ni kukufikia wewe, kukupoteza kumbukumbu kama una kinga. Kama una kinga utatambua, lakini kama una kinga, ile kuweka pembeni ni ile ni dhana tu. Tunajaribu labda nikichukua lake nikiweka pembeni nisichanganye na hela zingine, lakini ile inakuwa ni dhana. Ukishachukua paka kupokea, ina maana wewe tayari. Lakini ukiwa na kinga haufiki hata kwenye kupokea, au ukipokea, yani yeye anapata madhara pale pale na unapata utambulisho wewe pale pale.
Unaelewa andalia kwamba mara ukichukua ile ukichana kidogo unakuwa umeiua nguvu, yani umeidhoofisha. Tofauti na ilivyokuja.
Hiyo ni imani tu ambayo ukweli wake unakuwa mdogo sana, kwa sababu mpaka akikufikia, mpaka ukipokea wewe kwenye jicho, kwa sababu yeye aleti kwenye jicho la nyama ile ambalo wewe unaona la kawaida, hayaenda kwenye mazingira. Sasa wewe hauna kinga, utajuaje? Lazima uwe na kinga ndio uweze kutambua. Na ukishakuwa na kinga sasa ndio unaitambua. Hilo nalosema labda kutokana na kinga yako, akikwambia mganga wako, ukiona hivi, ukiona hivi, ukiona hivi fanya hivi, ukiona hivi, ukiona hivi fanya hivi. Ya, sawa.
Kwa hapo ameshakupaka nguvu fulani kakutambua vile vile.
Tayari. Na maana ukiipokea unapokea kitu ambacho tayari unakijua. Sio unahisi, unajua kabisa hii aliniletea mzee Jongo, sijui mzee Alfani, sijui mzee nani, hii ni chuma ulete. Sasa na mimi nimeipokea kwa vile na mimi nina kinga yangu ya kutosha, nimeipokea, nitaichana kama unavyosema, nitaiweka pembeni. Sasa ukifanya vile, manake ukishangamua vile, madhara yanamrudia yeye.
Okay. Kwamba hela zake zinaondoka au inakuwa ya madhara gani?
Madhara makubwa, kimfano wewe kulingana na mganga wako mmekubaliana vipi? Huyu mtu aumwe, huyu mtu afedheke, huyu mtu mtambue, umseme, kwa sababu unaweza ukamsema, ukamsuta, ukamwitia watu, ukamba huyu ni chuma ulete, kaniletea hela hii, hii hela sio hela, na unaweza kuna dawa ukaifanya ile hela ikageuka, likarudi lile kama karatasi, kama jani.
Mtazamaji hapo nadhani unaendelea kujifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa kwanza cha msingi liweze kuwa na mimi sawa ni kuhakikisha umesubscribe katika channel hii. Gusa neno subscribe hapo ndo mshahara wako tu kunilipa mimi. Mimi nakupa elimu bure na wewe cha kufanya tu una subscribe channel hii mara moja. Unagusa tu neno subscribe mara moja basi unakuwa unapata vipindi hivi kila siku. Unakuwa unazidi kujifunza mambo mengi sana. Siku nyingine tena nitakuja na mada nyingine tena, na mtaalamu wangu nisitachoka kumsumbua na hatachoka kukufundisha kila siku. Cha msingi tu ni wewe basi nikuombe tena uweze kusubscribe katika channel hii. Asante.